Yo, what's good my people, ni wakati wa mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinahusu ma celebrity ambao wamekuwa ni gumzo sana kutokea hapa 255 na wamekuwa na cloud ya watu kubwa ambao wamekuwa wakifuatilia kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya in the day to day. So hii ni big issue ambayo ikiwa inamuhusisha celebrity kutokea pale 254 ambaye huyo anaitwa Tanasha Donna, moja kati ya watu ambao kwenye fashion industry, kwenye music, lakini pia kwenye ucelebrity wake amezidi kuacha alama kila siku, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz way back na kuweza kufanikiwa pia kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior, moja kati ya mtoto ambaye amekuwa ni alama kubwa sana kwa Diamond Platnumz na amekuwa akimu appreciate kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukimweka Diamond Platnumz, ukimweka na huyu Nasib Junior, basi unakuwa unaona kabisa dhahiri shaili ni full copy ambayo iko pale ya Diamond Platnumz. That's why Diamond Platnumz amekuwa akiverify kuona kwamba huyu ni mtoto ambaye ni wa kwake real, na amekuwa akimkubali sana kuliko watoto wengine ambao ameshawahi kuwapata na wanawake wengine kama vile mtoto ambaye ameweza kuwapata na Zari the Boss Lady ambao anaitwa Tiffah na Nillan. So imekuwa kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na ili liliweza kutokea siku chache nyuma la kuweza kumuhusu Tanasha Donna ambaye huyu so many times imekuwa akiingia kwenye quarrels pia na Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz right now, na hii imekuwa ikitokana kutokana kwamba ile wivu wa kimapenzi ambao upo katikati yao, kwa sababu Tanasha Donna bwana ashawahi kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na of course amekuwa yupo na mtoto ambaye aliweza kumpata. So kuna namna ambavyo amekuwa akiwish kutaja kuweza kumlea mtoto wake na mume wake au mpenzi wake huyu, na akitaji Diamond Platnumz kuweza kumsikiliza, kuweza kumuoa na kuweza kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kuona kwamba yale mambo ambayo yaliweza kutokea way back waweze kuyamaliza na kila mmoja akaweza kubaki katika nafasi yake ambayo alikuwepo kipindi cha nyuma cha kuwa ni wapenzi na vitu kama hizo. Lakini Zuchu akawa anazuia sana hichi kitu kisiweze kutokea. That's why imekuwa ni quarrels kubwa sana ambayo inatokea beside kwao, lakini pia imekuwa lose attention ambayo ni kubwa sana na kufanya pia watu wengi waweze kuona kwamba hili swala linazidi kuwa serious baina yao na ugomvi wao unazidi kwenda viral kila siku. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuhappen ambalo of course limekuwa ni gumzo sana, na hii ni kutokana na kwamba Tanasha Donna kwa sababu ni mtu wa fashion ameweza kujikuta kwamba ameingia kwenye quarrels ya kuweza kuanza kuvimba sehemu zake za mwili na vitu kama hizo. Lakini right now bwana bado hajaishia hapo, kwa sababu kuna moja kati ya picha kama hii unaiona imezua gumzo sana baada ya kuweza kuonekana kwamba lips yake bwana zimeanza kuwa na mabadiliko kila siku. Yaani ukimuona leo na utakapokuja kumuona kesho ni tofauti kabisa. Hii inamaanisha kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaenda kuzichonga lips zake na vitu kama hizo, na hii imekuwa ni reason ya yeye kujikuta kwamba amepitia wakati mgumu wa kuweza kuvimba na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni wakati fulani hivi ambao umeweza kumshtua kwa asilimia kubwa sana Zuchu kwa kuweza kuona kwamba mabadiliko ya Tanasha Donna ni kama vile anakuja kwa kasi kila siku, kwa sababu kuna wakati utaweza kumuona kwamba lips zake zikiwa vizuri, lakini kuna wakati ambao unaweza kumuona lips zake zikiwepo zinavimba na vitu kama hizo. Hivi vyote ni kutokana na kwamba amekuwa ni mtu ambaye anauchezea mwili wake kwa asilimia kubwa sana kwa kuweza kutaka kuendana na ile fashion ambayo yeye amekuwa akifanya, lakini pia na kuendana pia na utofauti na idadi kubwa ya watu. So hii ndio ambayo imekuwa ikimletea pia madhara makubwa sana, kwa sababu muonekano wa lips yake sasa hivi kama unavyomuona hapo bwana, imekuwa ikimbadilisha pia na sura yake kiujumla, kuweza kumweka katika namna ambayo inakuwa inashangaza, sio kama vile ambavyo tumekuwa tukizoea mara ya kwanza anavyokuwa. So hii issue bwana inaendelea kumfanya pia ajikute kwamba anazidi kuendelea kudistract mwili wake, na mwisho wa siku bwana ni madhara makubwa sana ambayo huenda akaweza kumtokea, hasa kupata masuala ya ugonjwa wa ngozi, kwa sababu ngozi ndio ambayo inateseka hapo kwa asilimia kubwa sana, lakini pia kuweza kuzua mambo mengine ambayo huenda atakuwa ni chanzo cha ugonjwa wake kuweza kutokea na vitu kama hizo. So kwa Zuchu akaona ni bora bwana kuendelea kumchana kwamba hii fashion ambayo unaenda nayo siku moja itakuja kukuletea madhara makubwa, na huenda pia ikakusababishia pia kujikuta ukapata ukilema wa sehemu yako ya mwili, kwa sababu umekuwa Chokoza baadhi ya vitu ambavyo Mungu alishaviweka katika sekta yake binafsi na vimekuwa vikitulia so many times, lakini wewe kulingana unahitaji utofauti ambao sio wa lazima, ndio ambao wanakufanya pia ujikute unaingia kwenye trouble kama hizo. Na hizi ndizo sababu pia ambazo of course zimekuwa zikimfanya pia hata Diamond Platnumz bwana kuwa na moyo mzito sana kutaka kurudisha moyo wake nyuma kwa Tanasha Donna, kwa sababu huamini mwanamke ambaye anakuwa anajitengeneza sana mwili wake na anakuwa fake kuliko yule ambaye anakuwa OG au naweza nikasema anakuwa real. So Zuchu amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz kwa sababu ni real, hajaweza kuonekana akienda kufanya surgery, hajaweza kuonekana kwamba akitengeneza labda pua yake au ni mdomo au ni kitu chochote. Amekuwa yuko ambaye real na smart, na hichi ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa point 3 zaidi kwa Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba anazidi kumkubali sana Zuchu kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko smart na real kuliko kama alivyo Tanasha Donna, lakini pia Zari the Boss Lady. Hawa amekuwa akifanya surgery so many times na amekuwa akiendelea kujitengeneza kila siku ili aendelee kuwa updated na kuendelea kuwavutia watu tofauti tofauti katika ulimwengu huu, lakini hii kwa Zuchu imekuwa haionekani na ndio ambayo inazidi kumpa advantage kubwa sana Zuchu kuendelea kupendwa zaidi na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni case study kubwa sana na of course imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kumake everything bwana kuendelea kushangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu uwepo wa Tanasha Donna na muonekano wake huu umekuwa ni gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba hichi huenda kikalimletea madhara makubwa sana, kwa sababu fashion bwana inahitajika mtu aweze kufanya katika namna fulani hivi, ukiwa unazingatia kwamba afya yako pia itakuwepo katika hali gani, kwa sababu mwisho wa siku ukijaribu kuweza kufanya surgery so many times, lakini pia kuweza kujitengeneza so many times, mwisho wa siku pia hata ngozi yako inakuwa ina react vile ambavyo wewe umefanya, lakini pia sometimes utakuja umepata ugonjwa ambao ni serious na mwisho wa siku unahitajika uweze kufanyia operation, lakini sehemu zako za mwili kwa sababu tayari zimeshapitia wakati mgumu sana kuweza kukatwa katwa so many times, hii itakupa ugumu zaidi wa kujikuta unaweza kufanyia operation ambayo ilitakiwa kuokoa maisha yako na vitu kama hizo. So kwa haya ni mambo ambayo kwa Tanasha Donna ni kama vile amekuwa akifanya so many times na amekuwa pia akimletea madhara. Tumeweza kuona kwamba kuna wakati anakuwa anavimba, kuna wakati anakuwa anapitia nyakati ngumu na vitu kama hizo, lakini still amekuwa ni mtu ambaye amekuwa bado anaendelea kung'ang'ania kwenda kufanya kitu kama hicho, kwa sababu tayari kipo kwenye vein au kipo kwenye damu na kinazidi kucirculate kila siku, kwa kinazidi kumfanya pia aendelee kujikuta kwamba anakipractice kwa wakati wowote ule anapoona kwamba yeye unakopo ni sahihi, kitu ambacho of course kwa Zuchu kimeweza kumhuzunisha sana. That's why ameweza kuexplain kwa uchungu vile ambavyo anakuwa na feel na kuweza kuona kwamba mtu kama Tanasha Donna anakuwa anafanya vile kwa sababu madhara makubwa atakapokuja kutokea, pia mtoto wa Diamond Platnumz atajikuta anapitia hizo nyakati ngumu. Case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.